Akisoma shtaka hilo la uhujumu uchumi namba 3 la mwaka huu 2023, mwendesha mashtaka wa serikali kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mbeya, Emmanuel Jelugu, amewataja washtakiwa wote 14 kuwa ni Robert Andrea Mpeleta mwenye umri wa miaka 37, mfanya biashara na mkazi wa Iwambi Mbeya, Arnold Jifike Nzali miaka 28, mkazi wa Dar es Salaam na mfanya biashara, Isaya Andembwisye Gerard miaka 27, mwalimu, Bwigane Seti Mwamelo afisa mtendaji wa kijiji na mkusanyaji wa ushuru huko Busokelo wilayani Rungwe, Petro Joseph Mangala almaarufu Wema Joseph Mangala mwenye umri wa miaka 44, mkazi wa Mapogoro Mbarali na mkusanyaji ushuru, Benedikti Salvatore Milinga miaka 40, mkazi wa Blokoti Mbeya na mtaalamu wa masuala ya IT na mkusanyaji wa ushuru pia, Zuberi Abasi Mkwama miaka 41, mkazi wa Mbuyuni Mbarali ambaye pia ni mkusanyaji wa ushuru. Mwendesha mashtaka wa TAKUKURU amewataja watuhumiwa wengine kuwa ni Halidi Abdallah Habibu miaka 30, mkazi wa Chimala na mkusanyaji wa ushuru, Fadhili Fredi Luesia miaka 38, mkulima na mkazi wa Uyole, Shukuru Simbeye miaka 30, mkusanyaji wa ushuru huko Isongole wilayani Ileje mkoani Songwe, Daniel Juma Mtweve miaka 26, mkazi wa Mpemba Tunduma wilayani Momba na mkusanyaji wa ushuru pia, Ezekia Adamu Mwaisunga miaka 42, mkazi wa Itezi Uyole, mkusanyaji wa ushuru, Taliki Paulo Samsoni miaka 25 wa Isenge wilayani Rungwe, mkusanyaji wa ushuru pia, na Ulimboka Adamsoni Kapyagile mwenye umri wa miaka 26 naye mkusanyaji wa ushuru huko katika kata ya Majengo Tunduma wilaya ya Momba mkoani Songwe. Wakili huyo wa TAKUKURU amesema washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali ikiwemo kosa la kwanza ambalo ni kwa washtakiwa wote 14, nalo ni kuungana kwa nia ovu na kuendesha genge la uhalifu, kosa linaloelezwa kukinzana na aya ya 4 aya ndogo ya kwanza a jedwali la kwanza na kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu namba 60 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya hujumu uchumi sura ya 200 kama ambavyo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2022. Kosa lingine ni mshtakiwa wa kwanza ambalo ni utakatishaji kinyume na kifungu namba 12b na kifungu namba 13 kifungu kidogo cha kwanza a cha sheria ya utakatishaji wa fedha sura ya 423 ambacho kilifanyiwa marekebisho mwaka 2022 kikisomwa pamoja na aya ya 22 jedwali la kwanza na kifungu namba 57 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu namba 60 kifungu kidogo cha pili, ambapo hata hivyo mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Kwa maana hiyo, hakimu mkazi katika mahakama ya hakimu mkazi Mbeya Sangiwa Mtengeti ameahirisha shauri hilo la hujumu uchumi namba 3 la mwaka huu hadi Septemba 11 mwaka huu, na washtakiwa wote 14 wamerudishwa mahabusu hadi tarehe tajwa, ambapo washtakiwa 11 watakapofika mbele ya mahakama kuu wataomba haki ya kupewa dhamana, tofauti na washtakiwa watatu ambao mashauri yao ya utakatishaji wa fedha hayana dhamana kwa mujibu wa sheria. Mawakili wanaowawakilisha washtakiwa kadhaa ni wakili Sambwe Shitambala, Dr. Tasco Luambano na Kamru Habibu ambao wanawakilisha mshtakiwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa tisa, wa 10 na wa 12 pamoja na mshtakiwa wa 14, huku mawakili wengine wa kujitegemea Gladness Luwago na Geoffrey Mwakatundu wakisimama mahakamani kwa ajili ya kuwawakilisha washtakiwa watano, saba na wanane, na wakili Febi Cheyo anasimama mahakamani kwa ajili ya kumtetea mshtakiwa wa sita, lakini washtakiwa wengine wawili hawana mawakili, hivyo wanajiwakilisha wenyewe mahakamani. Baada ya mahakama kumalizika, wakili kiongozi wa jopo la mawakili wa upande wa utetezi Sambwe Shitambala Mwaliego amezungumza.
Waheshimiwa waandishi, leo tulikuwa kwenye shauri namba 3 la mwaka 2023. Ni shauri la jinai linalowakabili washtakiwa 19 ambao miongoni mwao kuna wanaoshtakiwa kwa ajili ya matumizi ya kupatikana na mashine zisizohusika, lakini pia kuunda genge la kufanya uhalifu, na wengine wameshtakiwa na kosa la kutakatisha fedha. Kimsingi leo tumesikiliza ni mashtaka tu na ilikuwa wanasomewa leo kwa mara ya kwanza, na hakuna ambaye amehukumiwa na wote ni washutumiwa tu, yani wanadhaniwa kufanya kosa hilo. Mpaka sasa hatuwezi kusema lolote zaidi, tuseme tu kwamba shauri hili limeahirishwa mpaka tarehe 11 mwezi wa 9 2023 kwa ajili ya kutajwa. Mambo mengine yatakayojiri katikati hapo hatuwezi kuyasemea leo kwa sababu bado hatujayafikia. Ni kweli kuna vyombo vya habari vimeandika kwamba hawa watu walioiba, watu walioingilia mfumo wa serikali wamekamatwa. Kimsingi maneno yale si maneno mazuri sana, kwa sababu hawa ni watuhumiwa tu. Hapa mtu anakuwa kwa sheria zetu, mtu anakuwa mkosaji pale tu anapothibitishwa na sheria na si vinginevyo. Kwa hiyo mtu kama una mapenzi yako ya kutaka kuona wale ni wakosaji, subiri siku ya hukumu, utaongea vizuri sana. Sasa sijui wakitoka utasemaje wakati tayari umeshawahukumu kwenye chombo chako cha habari. Kwa hiyo tuwasihi na waandishi wa habari pia muwe na weledi wa kuandika hasa masuala ya kisheria. Kama hujui basi ulizia, tutakuelewesha kwamba unachotakiwa kuripoti na kutaarifu ili jamii ielewe vizuri ni hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tunasisitiza weledi wa uandishi pia ukae vizuri na kuilisha jamii chakula kinachokistahili.
Nikiarifu kutoka hapa katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Mbeya, mimi ni Josias Nkala.